Waziri wa ardhi katika kaunti ya Mombasa, Edward Nyale, amesema kwamba ujenzi wa hoteli karibu sana na ufuo wa bahari huko Shanzu unachunguzwa huku stakabadhi za kuidhinisha ujenzi huo zikiangaliwa upya kabla ya ripoti kamili kutolewa wiki ijayo.
Hata hivyo, asasi za kiraia zimesisitiza kwamba ujenzi haukuanza jana na kwamba kuna jambo ambalo maafisa wa NEMA na wale wa serikali ya kaunti ya Mombasa hawataki kulitaja hadharani. Wakati huo huo, wanahabari wa NMG waliopigwa jana wameandika taarifa tena katika kituo cha polisi cha Bamburi mapema hii leo.
Kibao kilichoko nje ya eneo la ujenzi kinaonyesha kuwa wahusika wakuu ni wa kampuni kutoka Nairobi, japo mmiliki wa hoteli hii ya Dolphin hajatambuliwa hapa.
That.
The owner of the building and the directors.
I cannot say the owner because that will have to search, of course.
You are the county government.
Today, we've come to look at the encroachment. It's really the ownership or the what does not really concern us.
Maafisa wa mamlaka ya NEMA na wa serikali ya kaunti ya Mombasa wamesisitiza kwamba kwa sasa ujenzi hauwezi kusimamishwa, japo wakazi wanahofia njia ya kupita na mazingira yataathirika.
Please, can you give us time to do our investigation? I will come to you. NEMA will give you information before the end of the day.
Where we stand here, this is an elevated, it's almost 10 feet high compared to the rest of the beach. Okay? It is unusual for an ordinary investor to order the guards and rough up two photojournalists of the nation. That's why all these things are happening, and these two organizations are looking the other side.
Japo ujenzi umekuwa ukiendelea kwa miaka miwili, serikali ya kaunti inasisitiza kwamba kuna baadhi ya vipande vilivyoko karibu na bahari ambavyo vina vibali halali, ila ni baada ya uchunguzi ndiyo hali halisi kuhusu kipande hiki itajulikana.
It is this regular inspection that will make sure that the terms of such approval are given. So yes, it might have been given. Has it gone beyond? That is why we are here to establish if they've actually gone beyond the mandate of vote.
This is also a marine area. Turtles come to nestle here and they do all that. There is no way a turtle will be able to come up 10 feet high to lay their eggs.
Huku hayo yakijiri, wanahabari wa NMG ambao walipigwa na kujeruhiwa jana wameandikisha taarifa tena hii leo katika kituo cha polisi cha Bamburi. Aidha, walienda hospitali kujaza fomu za P3. Leila Mohamed, NTV.